President William Ruto has urged political leaders to preach peace and unity and shun divisive politics in the country. Ruto, who was in his home county for the first time since the impeachment of his deputy Rigathi Gachagua, urged Kenyans to continue registering with the Social Health Authority. This came as members of parliament from Nyanza and Mount Kenya told the president that he would continue enjoying political support from their respective regions despite the impeachment of his deputy Rigathi Gachagua. Elvis Kosgei with that report from Uasin Gishu.
Speaking during a church service at Our Lady of Fatima Catholic Church in Moiben, the county of Uasin Gishu, the head of state said leaders should always remember that they are elected to take care of interest of Kenyans. His sentiments came as lawmakers from Nyanza and Central told Ruto that they will support him.
Will not relent in making sure that we unite all the people of Kenya in our quest and in our mission to transform our nation.
Hatutoki mahali tumetoka, si ndio mbali? Kutembea kutoka Sudan, Uganda mpaka ufike huku. Sasa kutembea kutoka Kisumu na Moiben, Rais, hatutoki. Mine is to warn you to respect the presidency. We are searching for it. Hatujawahi pata sisi upande ule, and we will help you.
When your language started in partnership with Baba Raila Amolo Odinga of national unity as a recipe for development in this country, and you prioritize that.
Kidogo tumekuwa na siasa kidogo ya mtu wetu, sisi tunaamini siasa ya watu wetu.
Ruto kept off the Gachagua's impeachment debate, urged Kenyans to register themselves and their dependents on the new Social Health Insurance Fund.
Kila Mkenya ujisajili, kwa sababu ukishajisajili sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya.
Leaders who accompanied the head of state assured him of their support.
Tu kusurutishwa na mtu kukupigia kura na kukusupport. Na kama vile Duncan amesema, Your Excellency, kama Karuma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu?
More sincerely for the leadership which you have shown to the Republic of Kenya, uniting this nation, ensuring that we have one indivisible nation.
Cereal ikuwe facilitated na kukuwa resource so that waweze kuchukua mahindi, wanunulie wakulima mahindi. Na wameomba wakulima wa Moiben wameomba kwamba ikiharibika sana bei ikuwe 4500 kama ni mbaya.
Tumekamilisha procurement wiki mbili zilizopita. Kufika Disemba tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu.
Elvis Kosgei, KTN.
Now get this. Impeachment.